Baada ya kimya cha muda mrefu kwa HamisaMobetto, alikuwa kimya sana kwa upande wa muziki. Mashabiki walikuwa wakimuuliza sana, mbona Hamisa upo kimya sana, tusikii kazi mpya kwa upande huu wa muziki? Nafikiri maswali ya mashabiki wengi leo sasa yanakwenda kuisha na majibu yamepatikana. Jana kama unakumbuka, nilikuwekea story kuhusu ngoma mpya ambazo zimetoka kwenye mwezi huu wa saba. Wiki ya kwanza ya mwezi wa saba kuna kazi nyingi mpya zimetoka, na jana nilikupa listi ya hizo kazi ambazo ziliachiwa wiki ya kwanza ya mwezi wa saba, na miongoni mwa kazi ni kazi ambayo ni ya Bright akimpa collab Meja Kunta, ni kazi ya Singeli, bonge moja la ngoma. Na nikasema kwamba right now wasanii wengi sana wamekuwa wakiimba nyimbo za Singeli, watu wanakuwa wanapenda sana Singeli, na bahati nzuri ni kwamba Singeli ni mziki ambao unapatikana Tanzania pekee, huwezi kupata sehemu yoyote duniani. Ni mziki ambao ni wa asili kabisa ya Tanzania. Binafsi waga nafurahi sana kuona wasanii wakifanya kazi za Singeli kwa sababu ni mziki ambao unapatikana Tanzania pekee. Ndio maana pia utakuta wasanii wengi wa Bongo Flava wakiingia huko wakifanya ngoma za Singeli. Hamisa ni miongoni mwa wasanii ambao pia wameelekea kwenye upepo wa Singeli. Baada ya kimya cha muda mrefu, Hamisa amekuja na kazi mpya kabisa ya Singeli ambayo leo rasmi kabisa inakwenda kutoka, na hii kazi inaitwa Ex Wangu. Ni kazi ambayo of course ni remix, ni kazi ambayo ameshirikiana na msanii anaitwa Seneta Kilaka. Na kama utakuwa unafuatilia, Seneta Kilaka aliachia hii kazi muda kidogo kwenye mwaka jana hapo Disemba aliachia hii kazi inaitwa Ex Wangu, monge moja la kazi, lakini Hamisa akaona kumvuta Seneta na kuifanyia remix ya hii kazi. Kwa hiyo ni kazi ambayo wako wawili, Hamisa na Seneta Kilaka, na ni remix inaitwa Ex Wangu. Humo ndani najua una hamu ya kusikiliza pengine Hamisa kwenye beat ya Singeli amepitaje, anawezaje kuimba kwenye mdundo wa Singeli. Kama unakumbuka kipindi Hamisa anaanza kufanya muziki, ni watu wengi sana walimkataa kuona kwamba Hamisa unawezaje kufanya muziki, wengi wakisema kwamba hana uwezo wa kuimba, wengine wakimshauri hebu acha bwana kufanya muziki, fanya labda urembo, ndio sehemu ambayo pengine unaimudu na inakufaa sana. Sasa lakini Hamisa amekuja na kazi mpya kabisa ambayo ameimba katika biti ya Singeli. Humo ndani mimi nimesikiliza hii kazi, kiukweli Hamisa amejitahidi sana, amefanya vizuri sana, na naamini pia wewe unatamani kusikia, je, pengine Hamisa kwenye biti ya Singeli anawezaje kupita? Kwa hiyo ni kazi mpya kabisa, HamisaMobetto akiwa na Seneta Kilaka, inaitwa Ex Wangu, na hii ni remix OG kabisa, ni ya mchizi ambaye ndio huyo Seneta. Lakini pia Hamisa tunafahamu leo yuko pale Leo Tena ya Clouds FM na kidada huu Mwijaku Gea Habibu akiachia ngoma yake rasmi pale, na aliulizwa na Dahu kwamba nini kimemfanya pengine Hamisa kufanya kazi ama kufanya ngoma ya Singeli, na haya ndiyo majibu baada ya kuulizwa swali hilo.
Kwa sababu kama ndo ladha ya tuseme ya Tanzania.
Mm.
Unajua kuna nyimbo nyingi, lakini ninaamini kwamba kuna sauti nyingi, lakini naamini kabisa kwamba yani mtu akisikia Singeli anasema kabisa yani hii, this is a sound from Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo yeah, na pia kwa sababu hii nyimbo ni remix.
Mhm. Ah, ni remix sio?
Yes, hii nyimbo ni remix, ni nyimbo ambayo nilisikia.
Mm.
Sorry, pole.
Asante, pole sana mheshimiwa.
Nilisikia nikaipenda sana, nikamtafuta tukafanya. Yes.
Aliyeimba ni nani?
Aloimba inaitwa Seneta Kilaka. Niko naye humu ndani yupo. Yeah.
Seneta yule pale tuko naye.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe wimbo uliusikia tu mwenyewe katika kusikiliza.
Yes, niliusikia kuna rafiki yangu anaitwa Khailat, yuko nafikiria kama yuko Oman, aliposti video ya mtu anauimba.
Mm. Mm.
Yes.
Ukaupenda.
Ndo nikasikia hapo, nikapenda maneno yake, yako very catchy.
Mm.
Kwa hiyo yeah.
Ukamtafuta.
Nikamdm, ya, nikatafuta, kuna sema itakuwa iko Instagram, nikaingia YouTube, nikaupata, nikaenda Instagram, nikamsearch, nikamwona, nikamdm. Nilipomdm pale pale aka respond. Yeah.
Mm. Hapo hapo tutakaa sana tukiongea na yeye mwenyewe sasa.
Baada ya kupokea DM.
Baada ya kupokea DM, baada ya kutafutwa na nini.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya Hamisa kufanya ngoma ya Singeli, kwamba anasema Kwanza ni mziki wa Tanzania, ni mziki wetu kabisa wa Tanzania wa kujivunia. Ndio maana pia akaona kuna haja ya kufanya mziki huo, lakini nimemsikia pia amesema hapo ni singeli, ni singeli na ni ngoma ya Seneta. Kwa hiyo aliisikia tu na kwa rafiki yake akavutiwa nayo, akaona afanye remix na huyu mshikaji ambaye anaitwa Seneta Kilaka. Kwa hiyo Hamisa amependa kile ambacho amekisikia kwa Seneta. Nafikiri kiukweli mimi binafsi pia nafurahi kuona sasa hivi wasanii wengi sana wanakimbilia kwenye kufanya mziki wa singeli, lakini pia kwa Hamisa nimpongeze kwa sababu ungekuwa ni mtu mwingine angesema ayasikilize ya watu ambao wanasema pengine aache muziki, asingefanya kazi hii ya muziki. Lakini unaona kabisa ni mtu ambaye anapenda ambacho anakifanya na kiukweli anapambana, na ndio maana pia wameachia hii kazi inaitwa Ex Wangu. Na ukisikiliza maneno kwenye hii ngoma, Hamisa anasema nani anamiliki ex wangu, mbona bado anapiga simu kwangu? Yani kwamba anayemiliki ex wa Hamisa ni nani? Mbona bado huyo ex anapiga simu kwa HamisaMobetto? Lakini sio mbaya nikikupa kionjo kidogo ukisikilize cha hii ngoma ambacho make pia alipewa nafasi ya kuperform live hii ngoma hapo Clouds FM leo tena, na akaiperform na Seneta vile vile pia akiwepo na baadhi ya dancers pale wakacheza. Kwa hiyo nitakuachia kidogo kionjo usikilize, alafu uelekee YouTube kwa HamisaMobetto kwenda kuisikiliza vizuri kabisa.
Nauliza anayemiliki ex wangu nani? Sambona bado anapiga simu kwangu? Jamani, anayemiliki ex wangu nani? O basi amnogesha sipige simu kwangu. Nauliza anayemiliki ex wangu nani? Sambona bado anapiga simu kwangu? Jamani, anayemiliki ex wangu nani? O basi amnogesha sipige simu kwangu. Mwenzake na chati naye, unaongea naye, analalamika eti nirudiane naye. Mwenzake na chati naye, unaongea naye, analalamika eti nirudiane naye. Mwanzo alipompa moyo wangu anishikie mio, ye hakujali hisia zangu, miaka nizingua mio. Mwanzo alipompa moyo wangu mimi anishikie mio, ye hakujali hisia zangu, miaka nizingua mio. Nakupa pole pole, umeshachelewa. Pole dia ex mwenzako nimewaiwa. Nakupa pole pole, umeshachelewa. Pole dia ex mwenzako nimewaiwa.
Nauliza no mmiliki ex wangu nani? Sambona.
Kwa hiyo hiko ni kionjo ambacho nimekupa kidogo usikilize vile ambavyo Hamisa amefanya katika hii ngoma ya Ex Wangu. Anayemiliki ex wa Hamisa, mnogeshe huyo ex wa Hamisa aache kupiga simu. Hamisa anakuambia mnogeshe ex wangu asipige simu tena kwangu. Kwa hiyo hii ni kazi mpya ambayo Hamisa amekuja nayo baada ya kimya cha muda mrefu. Nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Hamisa amewaletea mashabiki wake. Ngoma ya Singeli akiwa na Seneta Kilaka inaitwa Ex Wangu. Achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.